Je, umewahi kuota unakula chakula kwenye ndoto? Watu wengi wanasema wanaota wanakula chakula, wengine wanasema anapewa nyama, mwingine anaona analishwa chakula. Kuna tafasiri mbili za unapoota unakula chakula au unapewa chakula katika ndoto. Namba moja, mara nyingi sana ndoto za kula chakula ni ndoto za kichawi. Wachawi wengi sana wanawalisha watu vyakula ambavyo vinaenda kuwa sababu ya magonjwa, vinaenda kuwa sababu ya balaa, ya matatizo ndani ya miili yao. Sasa hicho chakula wanakipitisha mara nyingi kwa njia ya ndoto. Kwa watu wengi wanalishwa kwenye ndoto, kumbe wanalishwa matatizo, na wanajikuta wanapoamka kesho yake matatizo yameingizwa kwenye maisha kwao. Lakini maana ya pili, unapoota unapewa chakula. Kuna baadhi ya watu wameota wanapewa chakula. Kwenye Biblia katika Wafalme wa Kwanza 19:1 tunaona mtu ambaye anawapaga chakula watu ni Mungu. Tunaona malaika wa Bwana anatumwa kwa mtumishi anaitwa Eliya kwenda kumpa chakula. Lakini tunaona katika Kutoka 16 Mungu anawalisha wana wa Israeli wakiwa jangwani, anawalisha mana. Anayetoa chakula ni Mungu, na chakula kinamaanisha baraka. Kwa mara nyingi unapoona unapewa chakula inategemea na anayekupa ni nani. Unapoona unapewa chakula na mzazi wako na mzazi wako ni mtu mzuri, unapoona unapewa chakula na mtumishi wako na mtumishi wako ni mtu mzuri, hizo inamaanisha ni baraka za Mungu zinaachiliwa kwenye maisha kwako. Chakula kinamaanisha ni baraka ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Mungu akubariki sana. Shalom.